Kwa sababu hata mimi inaniuma sana, kwa sababu magari haifika, lakini wakapigiwa simu Teo kusema yarudi magari.
Leo hii unaona gari zinaondoka na tunategemea kwamba leo zimekuja, labda leo soko linaweza kufunguliwa
Napoona kuna kelele ambayo italeta taharuki, hiyo ndio naizuia.
Kwa hiyo hapa kuna mnara wa Babeli kati ya CCM na serikali yake.
kabisa.
Ni sintofahamu iliyojitokeza hapa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya. Ni jimbo la Mbeya vijijini. Soko lishafunguliwa lakini wananchi wameondoka. Leo Januari 25, 2024, serikali ilileta wafanyabiashara lakini wameondoka. Je, nini kimetokea? Baadhi ya mashuhuda na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nsalala wanasema. Naam, mtazamaji, hapa ni Tunduma Road. Hili ni soko jipya ambalo limejengwa na serikali pamoja kwa kushirikiana na wananchi. Lakini leo Nyikani TV imetembelea hapa baada ya kupata taarifa kwamba soko limefunguliwa, lakini tumefika hapa kama unavyojionea, hakuna wafanyabiashara. Wako akina mama wawili tunawaona pale mbele, lakini na baadhi ni wananchi wa eneo hili ambao tunataka tuzungumze nao kwamba nini kimetokea na kama je, kweli soko lilifunguliwa kwa asubuhi na sasa limefungwa au la, na mtazamo wa wananchi ukoje? Karibu ndugu yangu. Wananchi wanataka kufahamu jina lako, lakini pia wewe ni mkazi wa hapa na tumeambiwa soko limefunguliwa asubuhi. Nini kimetokea?
Mimi kwa jina naitwa Isa Halinga, naishi mtaa wa Tunduma Road. Hili soko leo gari zimefika hapa, tufikiria leo soko linafunguliwa. Soko ndio lenyewe hivi leo gari zimeondoka, hatujui kama ni tatizo nini. Soko hili la muda limejengwa vizuri, soko linapendeza, lakini watu hawataki kuja huku.
Unadhani shida ni nini?
Shida ni viongozi wetu,
Shida ni viongozi wenu.
ni viongozi
Kwa namna gani?
wetu, yani ni kama yani ni siasa inatumika. Itikie sisi tunataka soko letu lifunguliwe. Maana hii mara ya pili wanakuja tena wanaondoka. Sisi tunaona na soko letu, na soko ni kubwa. Soko letu tunalipenda. Ndio hilo mtangazaji.
Sema kwamba asubuhi gari zimefika eneo hili na baadaye zikaondoka.
Limefika gari.
Kaziondoa nani?
Hatuelewi wamepigiana simu, hatuelewi kama leo ondoa ni nani.
Shauku yako ni nini katika soko hili?
Mimi nataka soko lifunguliwe.
Jina naitwa Juma China Shandu, ni mkazi wa Tunduma Road na pia ni mdau katika soko hili, pia ni mjumbe wa soko hili. Mimi asubuhi nilipigiwa simu na mtendaji wangu wa kitongoji, akaniambia bwana, nenda pale sokoni kuongoza magari, kisha magari sehemu ambayo inatakiwa yapaki. Kweli nikatii, nikaja hapa nikaongoza magari, kweli magari yakaja, nikaongoza magari kama 9, yote yamepakia mizigo ya ndizi, mengine yamepakia mananasi, yakaja yakafika hapa yakasimama. Baadaye, baada ya kusimama yale magari, kwa tunasubiri sasa taratibu za kushusha mizigo. Anza kuonyesha sehemu za kushusha mizigo. Baada ya kuonyesha sehemu za kushusha mizigo, wakaja wale viongozi wale wanasema viongozi wa machinga. Viongozi wa machinga kwamba sisi hatuna taarifa kama viongozi wa machinga wa wilaya, hatuna taarifa. Hamna taarifa kivipi? Wakasema sisi hatuna taarifa na hatujajua kama wao wafanyabiashara wa machinga wanakuja. Umeona? Nikamwambia basi hamna shida, ila subiri taratibu zitakazofuata. Kwa tukawa tumeishia hapo. Sisi wenyewe tumewahamasisha wananchi waweke mageti. Unavyoona mageti mwandishi wa habari. Tunaona kuna mageti yamefungwa. Haya mageti tulihamasisha watu. Watu walitoa paka mbegu zao nini kuja kuweka haya mageti, kutii amri tunayosema sisi kama viongozi wao wa soko. Tukakubaliana, tukasema sasa kila mtu amalize chumba chake akitengeneze kiwe safi, aweke, apige ripo, achapie vizuri, kiwe vizuri, aweke umeme. Tukakubaliana, tukakaa na wananchi unavyoona vyumba hivi, vyumba vyote vina watu. Tukakubaliana kwamba sasa viwekwe nini, visuke umeme, na wananchi wakasuka umeme. Vyote mnavyoona vimesuka umeme ndani. Tukakubaliana. Sasa sijaelewa shida ni nini. Mimi sijapenda kabisa kama mjumbe, sijapenda watu gari kuja afu zinaondoka na mizigo.
Niko hapa tena, wanakuja wananikuta mimi mwenyewe hapa, wanaondoka wananiacha. Na hivi tena hivi saa hizi tena leo hii ndio natoka kujuma nakuta watu magari yamejaa. Najua soko limefunguliwa. Nimefurahi, nashangilia kushangilia, nakuta tena watu wanaondoka.
Ni kwamba mmepata majirani.
Eh, Lakini nashangaa tena hamna watu wanaondoka na magari tena.
Mbali na soko, malalamiko ya watu wengine ambao wamewahi kufanya biashara eneo hili wanasema ni nini?
Wanasema watu hamna wa kununua. Yaani wakikaa wanaweza kukaa siku mbili tatu, wanasema watu wa kununua hawapo.
Na je, ni kweli watu hawapo?
Yaani hapa watu wapo. Watu wapo. Ila naona tu kuna kitu kinachozuia. Sio hivi hivi. Kwa maana hili soko tunashangaa kwa nini halifunguliwi? Kwa nini halifunguliwi? Watu wanajaa vizuri tena wanakimbia. Ina maana sisi tunasema labda viongozi hawako vizuri. Yaani si ndio wazo letu.
Unajua ukifunga harusi huwezi kufunga mara mbili. Sasa na soko ishafunguliwa kipindi. Sasa hapa ni wamshaji wao tu, watu washuke huku. Biashara iendelee.
Wapotwa no moyo. Tukumbushe jina.
Changamoto ndio ya watu. Mtu tulikuwa wengi hapo katikati hapo.
Tukumbushe jina. Huwezi kuwashawishi wafanyabiashara wenzako?
Wamegoma. Hawajazoea huko, sema nyinyi mmezoea, sijui mna wateja lakini hamna. Kila biashara unavyoanza na changamoto.
Wananchi hawana shida. Kwa mfano kama hapa ni uwekezaji ambao na wananchi wameshiriki. Na serikali hapa imeleta hela. Kinachonishtusha mimi kama mwenyezi wa kata, watu wanaanza kupambana na michanga ya mtoni mmu. Ile michanga ya mtoni ambao watu wanateseka asubuhi ndio wanachukua ushuru. Wanaacha kukarabati soko kama hili lenye mahela mengi kama ile wananchi wamejenga, mapato makubwa, wanapambana na ushuru wa mchanga. Kwa sababu hii soko, mwandishi, wangekuwa wameweka uwekezaji kama hapa, tungepata hela ngapi? Kuna vyumba sijui kama ngapi hapa. Angalia vizimba kama 300 na kitu hapa. Soko limejengwa kisasa, tofauti na masoko mengine hapa Mbalizi. Hiyo na mimi mwenyewe inanishtusha sana. Sema hata kama, kwa sababu hata mimi inaniuma sana, kwa sababu magari haifika, lakini wakapigiwa simu Teo kusema yarudi magari. Hata mimi inaniuma sana kama mwenyezi wa kata.
Hicho kitu hauwezi kujua wanatoka wapi, lakini si wengine tunajua wanatoka wapi. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba tatizo kubwa hapa ni sisi viongozi wa chama na hasa wilaya. Sasa ombi langu katika hili, na jambo hili labda niwe serious kidogo katika hili, ni afadhali sisi viongozi wa chama tukakosana, soko hili lifunguliwe. Sasa tunaiumbisha serikali. Serikali inajitahidi kutaka kufungua soko. Ikitaka kufungua soko, kuleta wafanyabiashara hapa, sisi wenyewe tunapiga tena simu tunawazuia wasifanye. Sasa hapo nataka kuniambia nani anazuia ili soko lisifunguliwe? Kama sio sisi watu wa chama. Na kwa maslahi gani? Kama ni kweli kuna jambo ambalo kama kiongozi wa chama anaona halijakaa sawa, basi afuatilie ili aliweke sawa mapema, tufungue ili soko. Sasa tunasema tu mpaka mambo yatakapokaa sawa. Haya mambo ni yapi na yatakapokaa sawa ni lini? Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sisi viongozi wa chama tuna changamoto. Sasa ombi langu hili mimi ni hivi. Soko hili hapa mkuu wa mkoa amewahi agiza, mkuu wa wilaya amewahi kuagizwa. Kwa hiyo maana yake nataka kusema kwamba wilaya na mkoa imeshindikana. Sasa hapa tunaomba taifa, na bahati nzuri sasa mwenezi wa taifa atakuja hapa. Mimi ni waahidi waandishi wa habari, tutakula sahani moja mpaka soko hili litafunguliwa. Na kama kuna sababu yoyote watu waiseme kwamba sababu ni nini ya kutofunguliwa soko, na kama haina mashiko wala haitatuzuia sisi kufungua hili soko. Ni afadhali sisi viongozi wa chama tukosane sisi ili soko hili lifunguliwe na hao wananchi wafunguliwe soko lao. Hapa unaona haya majengo haya, serikali kwa mara ya mwisho hapa imeimport zaidi ya milioni 74 hapa. Waulize toka walivyoweka milioni 74 hapo wamevuna nini mpaka leo? Hamna wanachovuna. Nguvu ya wananchi tu wamejenga majengo yote yamezunguka haya mpaka mengine unaona yanadondoka kule yale. Yaani hizi ni nguvu za wananchi tu, wameweka hela zao hapa. Watu walikuwa wanajinyima kula, kupeleka watoto wao shule ili wajenge hapa. Lakini mwisho wa siku tunaanza kupigana pigana chenga sisi wenyewe. Kwa mimi nafikiri sasa kama swala hili ni sisi viongozi wa chama, basi tuombe sasa chama taifa watusaidie, ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie, kwa sababu inaonyesha kabisa sisi wenyewe tunashindwa namna ya kupanga vizuri mipango yetu
Kwa hiyo hapa kuna mnara wa Babeli kati ya CCM na serikali yake.
kabisa. Wengine wanajenga, wengine wanaushusha.
Tulimtafuta mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbeya Vijijini, Comrade Hakimu Mwalupindi, ili kupata ufafanuzi wa tuhuma hizo na kujua adhima yake na maelekezo aliyoyatoa.
Sasa wafanyabiashara hapa hawa leo wameandamana kuja kwangu. Natoka jana nilipata taarifa ya maana pasipo kuniambia serikali kwamba tunataka kufanya jambo fulani la kuhamisha wafanyabiashara. Sasa nikaambiwa usiku, nikasema wametangaziwa? Hapana. Wamekaa na wafanyabiashara? Hapana. Je, kuna tangazo lolote? Halipo. Nikasema basi acha nitulie, kama kutakuwa na changamoto basi tuangalie tutafanya nini. Nilichokifanya ni yale maandamano yaliyokuja ofisini kwangu zaidi ya watu 300 mia ngapi kwangu na kulia kwamba tumeondolewa ghafla pasipo na tumeleta vitu vyetu, tumeambiwa ghafla twende mahali fulani. Sachi sijazuia kufunguliwa kwa soko.
Yeah.
Mimi ndio nayotaka soko lifunguliwe, isipokuwa tufuate taratibu, mahitaji ya wafanyabiashara wayapate yote wanayohitaji yawepo pale. Kwa hiyo nimesema naombeni, kwa sababu ya mgogoro wa leo, warudi kwenye soko lao walikotoka, tunaposubiri maliziano kati ya sisi serikali na chama na wafanyabiashara, tukae kwa pamoja. Nimesema basi naomba wanivumilie kwa siku hizi chache, nikae na wataalamu wangu pamoja na wafanyabiashara, tujue tunaliwekeje na tupange tarehe rasmi ya kwamba tarehe fulani ndipo uhamisho utakuwepo kwa ajili ya kuwapeleka kule soko lifunguliwe, ili wote tuwe na kauli hii moja, tusikilizane. Sasa huyu anavutia, huyu anavutia, lakini pia nitoa tahadhari kwamba ikitokea kama ni mbaya basi tuangalie tujipange upya. Lakini mimi napenda soko lifunguliwe haraka iwezekanavyo, ili kwa sababu pale ni fedha ziko pale, majengo yanakwenda, na ukipiga mahesabu ya fedha ambazo zimejengwa, kama ingekuwa ni kodi inalipwa, ni fedha nyingi sana ziko pale. Lakini tofauti watu wanavyonitafasiri, nafikiri ndio hivyo mwandishi wa habari.
Kwa hili lililojitokeza leo, mnasema kwamba siku chache angalau mnaweza kukutana. Nadhani baada ya muda gani mnaweza kukutana?
Yes, kwa namna sasa natakiwa niwasiliane pia na mkurugenzi ambaye tulikuwa naye Alteo, mpate muda wao, si nikaingilia baadaye natoa maelekezo, kumbe wana jambo ambalo la muhimu zaidi. Kwa hiyo nimesema tutapigana simu nafikiri kesho hii kupanga tarehe ni lini ya kukutana, hasa ili namna ya mazungumzo haya, ili tufikie mahali tuwe na lengo hili moja juu ya uhamisho wa wafanyabiashara hao.
Viongozi wako wa chama ngazi ya kata, wao nao ni moja kati ya watu wanaokutuhumu kwamba washirikishi kwa chochote, unafanya maamuzi lakini bila kushirikishana na wasaidizi wako wa chini. Likoje hili?
Unajua kuna baadhi ya vitu, kwa mfano hili la maandamano, huwezi ukaenda kuita kata ili uulize. Yale ni maamuzi ya mimi ndio mtawala wa wilaya. Sasa kama wao wangekuwa leo walipanga kwamba soko linafunguliwa, mimi sikuwa na habari kwamba wanarudishwa watu, kwa sababu lishafunguliwa, kwamba watu leo wanarudishwa pale, nilikuwa sina habari. Napoona kuna kelele ambayo italeta taruki, hiyo ndio naizuia, kwa sababu lazima kila jambo lolote lenye vurugu lina kumaliza ni mezani. Mnaweza kairisha leo, kesho mkafanya tena mkarudi katika mazungumzo. Sasa wajue kata, mimi ndio bosi wao. Kwa hiyo naye pambana soko lifunguliwe ni mimi mwenyewe wilaya. Sasa vile vikao vya kule chini wao wanaweza kukaa vizuri, bado mimi kwa sababu tulikuwa naangaikia na diwani pia kwamba soko lile lifunguliwe. Mimi nafikiri wao wana ngazi zao na mimi na ngazi zangu. Lakini ushirikiano ni wa kawaida kwenye mambo sasa haya yanayotokea kama hivi yalivyotokea, kwa lazima washirikishwe nao kwa ili kuhakikisha tunatekeleza vizuri.
Asante sana. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.